Face Yanga tomorrow.
Yes, but preparation is the same.
Have it, just have it.
Sorry, thank you.
Okay.
Preparation is the same if we play Yanga or if we play Mashujaa or if we play KenGold. It's the same. It's not because it's Yanga. So the only thing is that we left Singida to come to Zanzibar. But everyone is ready. I guess it will be an exciting game. People, I think, will enjoy in the stadium and in front of the television. That's the most important.
Haya, mwalimu, kama ambavyo tumemsikia hapo, tutarajie kwamba mchezo utakuwa ni mzuri, watu watafurahia na matayarisho yamekwisha fanyika kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho. Kwa hiyo nitoe fursa kwenu wanahabari kwa haya machache tu ambayo mwalimu ameyasema, bila shaka nanyi mtakuwa na mengi ya kumuuliza. Kwa hiyo nakaribisha maswali, karibuni sana.
To let you know that I even think it will be an advantage for us because we will play on a good pitch. If we had to play in Singida, the pitch is not so good. So, and we have a good team with good players. Technically, yes, good skills. So me, I think it's a really good things to come here and to play on a good pitch in front of a big crowd. So yes, it's something exciting. That's what I told you.
We hope to see another match.
Another match then?
Black Star playing again here.
Yeah, maybe. Me, I'm just the coach. Huh? It's not me who decide. Huh? So, okay.
Thank you.
You're welcome.
Ya, bila shaka amefurahia uwepo hapa, uwanja mzuri na wao wana timu nzuri, kucheza pale New Amaan Complex kwa wao jambo linakuwa ni jema sana. Bila shaka mchezo utakuwa sio kawaida.
But you know, that's what I told to you a few minutes ago. I think it will be an exciting game because, yes, as you said, we are the only two teams undefeated in the league. Yanga didn't concede a goal, but we score every game. Each and every game we score. So I think it will be an open game. And to be honest, yes, regarding the, I will say, the atmosphere, the mood of everyone, I'm also happy that Tanzanian football is not only Simba, Yanga, and sometimes Azam. It's a good thing, I think, that some other clubs are coming, and that's also our target.
Swali.
Are fit, so as I told you, you know, we respect all teams, but we fear no one. We fear no one. So tomorrow we'll come to play an attractive football with the idea to win. My only worries is not about the opponent. My worries, it's about what all things are around.
Asante. Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru wanahabari kwa muda wenu na wakati wenu kwa kipindi hichi. Lakini niseme tu jambo moja kwamba sisi kama wachezaji wa Singida Black Star kiukweli tuna hali nzuri na tupo kwa ajili ya mapambano katika mchezo wetu wa kesho. Naamini utakuwa mchezo mzuri, tunakaribisha kwa wingi, mje mpate burudani. Naamini Wanazanzibari hamjakosewa kuletewa mchezo huu katika ardhi yenu. Kwa hiyo mje kwa wingi, nadhani mtapata mchezo uliokuwa bora sana. Of course, kwanza kama ambavyo umetangulia kusema, ni mchezo wangu wa kwanza toka ambapo nimetoka katika uajiri wangu wa msimu uliopita. Kwa upande wangu najisikia faraja sana kwa sababu nimetoka kwenye klabu ambayo kwa asilimia kubwa nimepata nayo mafanikio. Lakini kama unavyojua maisha yetu ya mpira, unapomaliza career yako sehemu fulani, unapokwenda sehemu nyingine, basi unaanzisha maisha mengine yaliyokuwa mapya zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwangu mimi ni faraja kubwa sana, lakini yaliyopita si ndwele, sasa tugange yajayo. Sasa natumikia wana Singida Black Star, kwa hiyo of course nguvu zangu na akili yangu kwa asilimia kubwa nimeiweka Singida Black Star. Kwa hiyo naamini nitakuwa katika sehemu ambayo kwa kiasi kikubwa nitakuwa na faraja au furaha kubwa kwa asilimia kubwa sana. Lakini kama ambavyo umesema swala la pili kwamba huwa nazungumza vipi na wachezaji wenzangu, of course kuna vijana ambao wanachipukia hapo Singida Black Star, lakini wengine kama tayari ambao wameshapita katika klabu kubwa. Of course waga tunazungumza kwa asilimia kubwa sana. Of course ni mchezo ambao Ni mkubwa kwa kijana ambaye anachipukia, lakini kwa sisi masinia tunaona kama ni mchezo wa kawaida tu ambao unaweza ukacheza na timu yoyote ile katika Premier League. Kwa hiyo fursa kubwa ni kwa wao vijana ambao wanachipukia, wakipata nafasi waonyeshe, kwa sababu ni nafasi kubwa wao kufika katika hiyo stage ambayo wanatakiwa kufika.
Sawa, kuna swali?
Mimi naamini kitu kikubwa zaidi ni sisi wahusika wenyewe ndani ya pitch. Of course tunalifahamu hilo kwamba wao kwa asilimia kubwa wamekuwa ni wenyeji hapa. Sisi tumekuja kwa mara ya kwanza kama ni wenyeji lakini kama wageni. Lakini kama ambavyo nimetangulia kusema, kikubwa sisi target yetu kubwa ni mchezo wenyewe ambao utakuwa ndani ya mchezo. Tunalifahamu wao ni wana washabiki waliokuwa wengi, lakini sisi hatuwezi kuaffectika kwa namna moja au mbili. Sisi target yetu kubwa ni kuchukua mchezo katika dakika 90 then tupate matokeo. Hicho ndio kitu kikubwa sana kwetu. Sasa wanaosema wao tunaenda kushuka, hayo ni maoni yao, lakini sisi kama klabu target yetu kubwa kuendelea kubaki pale ambapo tupo. Lakini nikuhakikishie tu kwamba hapo tulipo hatujabahatisha. Nadhani ni michezo 8 mpaka hapo tulipo. Kwa hiyo naamini sisi kama wachezaji pale tulipokuwepo kwetu sisi ndio motisha kubwa zaidi. Kwa sababu tunaamini kwamba tukiendelea kuwepo basi tunaendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinatupa hamasa kwa asilimia kubwa sana. Na niseme tu kwamba kitu kingine ambacho kinatupa hamasa ni namna ambavyo management yetu inatupa support, lakini pia technical bench ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo wao wanatuandaa vizuri, sisi kama wachezaji tunahamasika, na kama ambavyo nimekwambia hatuteteleki kwa kitu chochote kile. Sisi tulipo pale hatujabahatisha, na nikuhakikishie tutaendelea kuwepo mpaka Mungu pale atakaposema bwana sasa hapa panatosha, basi ndipo na sisi tutakapokuwa tumepaachia. Asante sana.